Maganga anasema baada ya eneo lake kugundulika na dhahabu wakati wanachimba choo, Madu alitaka amuuzie, lakini yeye akamwambia anauza kwa shilingi milioni 40, ndipo Madu akaamua kutumia polisi kumtisha ili auze kwa bei rahisi.
Sababu usipofanya biashara hapo utakamatwa, utashtakiwa uhujumu uchumi. Na sasa hivi inatakiwa twende polisi ukatoe maelezo. Kweli tulienda mpaka polisi. Tulipofika pale nilichoulizwa kwa kwamba unakubali kuuza? Nasema basi mimi nakubali tu kuuza. Mwelewane haraka haraka hapo. Basi ndio kwanza kuongea kwamba usipouza pale, usipouzia watu wenye leseni utakamatwa uhujumu uchumi.
Mwenyekiti wa mgodi huo Jeremia Sumuni amekiri kuwa Maganga hakuwahi kuchimba dhahabu kwenye eneo hilo, japo eneo lake ndilo lilogundulika uwepo wa dhahabu kwenye maeneo hayo.
Sasa hao watu wote ni wakazi. Hiyo kana kama wae mgodi huu nimekwambia mara ya kwanza hivi, mgodi huu umejitokeza kwenye makazi ya watu. Wewe jirani yako huwezi kumjua? Sasa kwa hiyo ukimjua jirani yako ni dhambi? Namjua Madu. Namjua na yule mwanao, namjua vizuri sana. Ni wa.
EATV ilimtafuta mfanyabiashara Madu Busazi anayelalamikiwa kumuuzisha mmiliki wa eneo hilo kinguvu, naye anakanusha tuhuma hizo.
Yule bwana biashara hii tumeianza kabla ya kulipana siku 4 ambazo zilikuwa zimepita. Sawa? Zile siku 4 kabla hazijapita, yeye aliongea milioni 40, nikamwambia 15. Na siku ya siku sasa nikamwambia nikupe 16. Akasema hamna, niongezee, mke wangu amesema bora iwe 17. Nikiwa mimi pekee. Akampigia simu ndugu yake anaitwa Saguda, yuko Mwanza, ambaye ana pharmacy pale.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amemtaka Vincent Maganga kufika ofisini kwake kuelezea juu ya malalamiko yake yanayohusisha polisi ndani yake ili waliohusika waweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu.
Nafahamu maeneo ya uchimbaji yana mambo mengi sana. Kuna baadhi ya watu wanaweza kulazimisha kuuza eneo kwa bei ya chini, au wengine akauza kwa bei ya chini, baadaye wakaona eneo lile lina mali nyingi. Kwa hiyo mambo mengi mengi sana yapo eneo hili. Lakini la pili, kama jeshi la polisi limehusika, hiyo ni swala ambalo tutaichukua kwa uzito mkubwa sana. Ili tujue ni askari gani huyo ambaye alimchukua mtu saa 8 usiku na kwenda kumlazimisha kusaini mkataba ambao ni madai, sio kesi ya jinai hapo, si swala la kesi ya jinai ambayo sisi polisi tunashughulikia. Kwa cha msingi naomba tushirikiane kutoka kwake huyu mlalamikaji.
Kutoka hapa wilayani Mbogwe mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.